Ah, ndo wewe.
Jamani.
Ah, siku nyingi sana. Siku nyingi sana tujaonana.
Samahani, kuna mtu umefanana naye namjua, nilisomaga naye.
Ah, so umenifananisha. Yaani ndo mimi huyo huyo. Huyo unamfananisha ndo mimi mwenyewe. Kwa kipindi kile mimi ndo yule buche.
Kweli duniani wawili wawili, nikaisundo, kumbe nimekufananisha. Mpo hivyo, yani mmefanana sana.
Hebu tuachane nayo kwanza. Mama ajambo nyumbani?
Nini?
Mama ajambo nyumbani?
Nini?
Nyumbani hawajambo?
Maisha magumu kila sehemu, huko maisha magumu huku, kila mtu analalamika.
Yaani namaanisha hivi. Nyumbani mama ajambo, nyumbani mama ajambo.
Nimekusikia ila sijakuelewa vizuri. Umeniambia nini?
Hebu basi tuachane nayo kwanza. Huku ulikuwa unaenda wapi?
Wamezima njia kwa sababu gani sasa?
Ah, nielewe. Ulikuwa unatoka wapi huku, alafu unaenda huku?
Huku njia hajazima ipo, mimi nimepita, ila kama huko wamezima hamna shida, nitabadilisha, tapita hata huku.
Hebu sasa tuachane nayo. Tuachane kwanza nayo. Nashukuru Mungu tumekutana. Sawa eh? Mimi mwezi huu tarehe 17 naenda kuoa. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimempata mwanamke ambaye kwangu ni sahihi kabisa, ambaye nilikuwa nikipiga goti kila kunapokucha nimpate, na hatimaye nimempata. Basi nakwenda kuoa tarehe 17 ya mwezi huu.
Maskini ya Mungu wewe. Mungu akiamua
Ya. Sababu niseme labda ukitaka kitu kizuri lazima uwe na subira. Kwa hiyo nimeweka subira, mwisho wa siku nimempata yule ambaye ananifaa. Mcha Mungu, mwanamke mwema kabisa ambaye kila kunapokucha nilikuwaga namtafutaga, yani nawaza. Kwa hiyo nimempata, ndio maana nakwenda kuoa.
Wewe lini?
Tarehe 17 ya mwezi huu, tarehe 17 ya mwezi huu.
Jamani, amekufa mdogo.
Kufa?
Kweli kifo hakichagui.
Wewe sikiliza wewe. Sio kafa. Hivi unaelewa Kiswahili? Nakwambia hivi, tarehe 17 mwezi huu nakwenda kuoa, sio kufa.
Yaani siamini kabisa. Lini ule mwezi ule niliwasiliana naye nikamwambia nikija kutembea tutaonana. Kwa sasa wanazika lini?
Toba. Kwani umekutwa na nini?
Nini?
Wewe umekutwa na nini? Basi kuelewi. Naongea hili, wewe unajibu hili. Naongea hili, wewe unajibu hili.
Jamani, kaswende, ugonjwa wa aibu. Hivi mtu kweli unauliwa na kaswende? Kaswende si ugonjwa wa zinaa. Yule naye alikuwa kicheche. Marehemu asemu, lakini huyu tumtete kidogo.
Sawa. Mimi nashukuru tumekutana. Wacha mimi niende. Sawa eh? Tutaonana.
Kumbe marehemu alikuwa demu wako. Aje huyu ana kichaa. Ndio alisema huku njia imefungwa, ngoja nipite huku.